Derrière lui. Ndio maana Biblia inasema seme na ishara na miujiza itafuatana nayo. Ishara na miujiza haiko résultat ya maisha ya kiroho ya hasard ya kuomba siku napenda siku, no, no. Ishara na miujiza ni résultat ya un autel de prière una respecté, tu as un temps fixe yenye unaombaka vipande bishuke, ni saa yako ya we na Mungu. Sijui kama mtu kunanisikia hapa. Bwana asifiwe sana. Tu veux avoir des résultats dans ton année. Haiko hii 5 yenye iliingia fasi ya 2004, 24 ndio itabadilisha. Hapana. Badilisha tabia zako za kuomba. Badilisha tabia zako za kumtafuta Mungu. Kuwa na saa yako, na kama hii saa nini iwe nini iwe, ni saa yangu ya kibinafsi na Mungu. Sio kama mtu kunanisikia. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Levitike, mambo ya Walawi 6:12, 6:12, Biblia inasema le feu brûlera sur l'autel, il ne s'éteindra point. Moto itawaka daima juu ya madhabahu. Mwagano Jipya, madhabahu ya Mungu ni mie na weye. Mwagano Jipya, hekalu ya Roho Mtakatifu ni miili yetu. Kumbe ndani yetu le feu brûlera et ne s'éteindra plus. Le feu brûlera et ne s'éteindra plus. Na ukisoma Proverbe 26:20, Biblia inasema hivi, aseme faute du bois le feu s'éteint. Kama hakuna kuni moto inazimikaka. Makuni naiita neno, makuni naiita maombi. Maisha yako ikikosa neno la Mungu pamoja na maombi, moto ya Mungu inaendaka na shuka ndani yako. Pourquoi watu wengi biko na maisha yenye haitokake kwenye iko bana stagne fasi moya? C'est parce que batu biko na vie de prière ya kawaida. Angalia, anaweza omba leo, kisha kesho analala, kesho yake tena anaomba. No, no, mtu mwenye anataka aende mbali maisha yake ni mtu mwenye anaombaka chaque jour d'une manière continuelle. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 1:35, Biblia inasema ya kwamba kila siku asubuhi kabla hakuja kucha, Yesu alikuwa analamkia jangwani, mahali alikuwa peke yake akiomba, akiomba.